Naina, umefanya nini?
Nimeshindwa kuzuia hisia zangu Ydon.
Sasa umeweza vipi kuniamini na hujatumia hata kinga?
Toka siku ya kwanza nilikuamini ulivyonisaidia.
Hiki sio kitu kizuri. Sijapenda.
Kwangu mimi nakiona ni kizuri sana. Tena najiona mwenye bahati sana kwa kuonja penzi lako Ydon. Naomba unielewe Ydon. Sababu vijana sasa hivi wenye uwezo kama wako wapo wachache sana. Nakupenda Ydon.
Naina, sawa mzigo wako.
Sawa. Bye.
Kaka.
Ndio bro. Hivi unamkumbuka yule demu alinipigia simu tupo ghetto siku ile?
Ya, kafanyaje tena?
Yaani huwezi amini. Nimelala naye siku ile ile.
Ah. Kaka, si juzi tu hapo umetoka kwa kata wanawake. Mara ushampanda tena mtoto wako.
Yaani mimi naweza kusema ni bahati mbaya tu. Sikutarajia iwe vile. Ila imetokea, naweza kusema ni bahati mbaya. Lakini sikutaka iwe vile. Ila nimefikiria kitu kimoja. Mimi nimeona tu ni mchane yule mtoto.
Kwamba
Siwezi nikapenda tena. Wacha nimwambie ukweli na ajue kwamba mimi siko tayari kupenda kwa sasa.
sawa, uko sahihi. Ni bora tu kumwambia ukweli, sababu ni juzi tu hapo umetoka kwenye matatizo. Hata sijapita siku nyingi. Mwambie tu ukweli. Poa. Kwa makini mwanangu. Kuna kidonda bado kibichi hakijapona. Angalia usiakanyage tena.
Mimi nimekuelewa na hilo nalifahamu fika. So nitaonana naye na nitafahamisha kila kitu. Mimi nadhani nikuache ndugu yangu. Niendelee na harakati zangu nyingine. Tutawasiliana next time. Fresh. Yeah. Oh, Naina.
Oh.
Niambie.
Safi, umependeza.
Kawaida bwana. Kawaida tu.
Sawa. Nimekumbuka baby. Zile hela ulizonipa, mbona umenipa hela nyingi vile? Nimeamua nikurejeshee.
No. Acha.
Kwa nini?
Mimi ndo nimekupa hizi pesa na sijakosea. Zote ni fedha zako.
Kweli?
Yeah, ni za kwako. So kaa nazo.
Asante. Nakupenda. Nakupenda Ydon.
Naina, mimi Nadhani haihitaji tena kuficha. Wacha tu nikwambie ukweli. Katika moyo wangu kwa sasa hivi sihitaji tena kupenda na wala kuwa na mahusiano aina yoyote yale. Siwezi tena kuwa na mahusiano na mtu yoyote yule. Pengine najua nakuumiza kwa ninakwambia, lakini ndio ukweli. Siwezi. Siwezi tena kupenda.
Kwa nini Ydon?
Sorry for that, sorry. I can't, siwezi.
YDon, kwa nini unakufanyia hivyo? Unajua jinsi gani ninavyokupenda. Kwa nini unanifanyia hivyo? Usinifanyie hivyo.
Naina, sorry, siwezi.
YDon. YDon. Usinifanyie hivyo.
Zitakusaidia matumizi mengine.
Tina shoga yangu. Yaani kuna mkaka ananipa mawazo sana.
Mkaka gani huyu na ni mawazo gani hayo?
Nampenda sana. Ila yeye ananiambia yupo tayari kupenda tena.
Sasa sumwache. Vipi kuhusu hayo mawazo anayokupa? Si bora hata yeye aliyekuambia kuwa hayuko tayari.
Tatizo sio kumwacha, tatizo mambo ananifanyia ananichanganya.
Ni mambo gani hayo?
Yaani huyo kaka ananisaidia sana. Isitoshe hii kodi amenilipia yeye. Pia ananipa hela zaidi ya kodi. Alafu pia nimelala naye pia. Sijui hata nifanye nini ili anielewe. Hata ungekuwa wewe Tina, usingepata mawazo.
Kweli shoga yangu lazima akupe mawazo. Ila tu mimi kitu cha kukushauri, hebu tafuta nafasi, kaa naye, zungumza naye. Pengine kuna kitu anaweza akakuweka wazi.
Kweli eh?
Ni kweli.
Basi sawa.
Baki sawa, fuata ushauri wangu, pengine kuna kitu utapata.
Asante sana mpenzi. Ila tambua kuwa unanitesa sana.
Kwa nini nasema hivyo?
Kwa penzi lako.
Usichokijua Naina, mimi moyo wangu huwezi kupenda tena. Siwezi.
Mimi nadhani kuwa hutaki tu moyo wako unipende kwa 100% na ndio maana unanifanyia hivyo.
No. That's all. Shika.
Kwa hiyo unamaanisha kuwa mimi najiuza kwako, si ndio?